Ulilolitarajia leo ndilo ulilolipata?
Hapana, sio nililolipata, ila kwa matokeo ya mpira ni kitu ambacho kinatokea kwa timu nyingi.
Mhm.
Inatakiwa tuyapokee matokeo kama yalivyotokea, ila sio kila ambacho tumekitegemea.
Mhm.
Tumetegemea kikubwa kutokana na timu yetu kwamba ingekuwa inacheza kwa mfumo ambao ni tofauti na wa kocha ambaye amekuja na kocha aliondoka. Tulitegemea kwamba tutapata mchezo ambao ina maana ni mzuri zaidi na wachezaji wangejituma zaidi ya vile ambavyo tulikuwa tunategemea kwenye mioyo yetu, maana tulikuwa tunategemea wachezaji watajituma zaidi mara mbili zaidi ya vile ambavyo walikuwa wanajituma mara ya kwanza, kwa sababu kila mtu alikuwa anataka kumuonyesha kocha kwamba mimi nastahiki kuanza kikosi cha kwanza na mimi ninastahiki kuanza kikosi cha kwanza kucheza. Chama ni mchezaji mzuri, ila Chama bado hajaaminiwa na mwalimu yoyote, kuanzia mwalimu aliondoka na mwalimu huyu bado hajajua wachezaji. Mwalimu tuseme bado hajajua mchezaji yoyote ambaye kwamba huyo atanifiti katika mfumo wangu, isipokuwa tunamwangalia katika mechi ambazo zinakuja, tutaangalia kwamba kweli mwalimu ni mwalimu ambaye atatufikisha pale ambapo tunapahitaji au labda atatufelisha. Mimi kiukweli nisije nikakuongopea kwa hizi kero ambazo sisi tunazipata huku mtaani, kwa kweli uzalendo utakaa pembeni kwanza.
Mm.
Mimi nitaomba Simba naye afungwe ili mambo yakae level, kwa sababu ina maana tumeteseka mechi mbili mfululizo za ligi zilizopita, na leo tulitarajia tutarudi katika hali yetu ya kawaida, tungewafunga tungekuwa tunarudi katika hali yetu ya kama siku zote. Kwa hiyo leo tumezidi kuongezewa kidonda ambacho bado kero zinaendelea. Kwa hiyo mimi na kiukweli mapenzi yangu nayaonyesha wazi kwamba uzalendo nauweka pembeni. Mimi naomba Simba naye afungwe ili tuweze kukaa sawa,
Iende irudi iue.
Mhm.
kila mtu yeye asimtambie mwenzake zaidi.
Lakini mlijiamini sana mpaka wimbo mkautunga kwamba hii Yanga inafungwaje. Huoni ile ni kujidekeza?
Hapana, zile ni nyimbo tu ambazo zinatokea na ni hamasa pia kwa watu, kwa mashabiki na kwa kila mtu.
Mm.
Ni hamasa ambazo zinatokea, sio sisi tu Yanga kwamba ndio tunatoa nyimbo kama hizo. Hata Simba wana nyimbo zao wanaimba, wakipata matokeo kama hivyo wanaimba, wakikosa matokeo wanaacha. Umeona, ni vitu tu ambavyo ni hamasa kwa kila shabiki yote yule ambaye ni wa mpira.
Wanakuambia iende irudi iue, kulia na kucheka yote ni makelele. Kwa hiyo sisi bado tutaendeleza pale tulipoishia.
Mhm.
Kwa hiyo sisi bado hatukati tamaa, timu yetu ni mzuri. Sisi tunasikiliza maneno ya mashabiki wa Simba, wanatukera, tunakereka kweli na tunaumia bado, tunameza kidonge cha chuma, lakini hivyo hivyo tutavumilia, furaha inakuja.
Lakini ninyi hamuoni kwamba na wao kama miaka mingapi hivi wamekuwa wakilia na sasa ni zamu yenu?
Sasa hivi ni zamu yetu, yaani kucheka unakuambia kulia kupokezana.
Mhm.
Hivyo kwa hiyo ina maana ukiona wewe leo umepata, ujue kuna mwenzio kakosa.
Mhm.
Ukiona wewe umekosa, kuna mwenzio kapata. Kwa hiyo ipo hivyo.
Kuna mashabiki wa Yanga walitarajia mazuri leo lakini wamevunjika moyo. Mwingine pengine king'amuzi kalipia, mwingine kalipia kama hivi kuingia kibanda kama hiki kuona, mwingine uwanjani, lakini ndio hivyo.
Sio wao tu, hadi mimi hapa nimekuja na matokeo kwamba leo nashinda timu yangu kwa leo, kocha ni mpya, tutaona mbinu mpya, lakini hivyo mpira upo hivyo.
Mhm.
Sisi tuna timu kubwa sasa hivi duniani, tuseme timu kubwa, timu ya Pep Guardiola nani Man City wamefungwa mechi ngapi? 5 mfululizo. Kwa hiyo ina maana sisi Yanga ni nani?
Mm.
Sisi mashabiki tulivyo hatutakagi kufungwa, tupo hivyo, ndio hatujui mchezo wa mpira. Mchezo wa mpira utakiwa uje na matokeo yako. Mchezo wa mpira utakiwa uje wewe mwenyewe unajua kabisa naenda kushinda, lakini ujue kabisa unaenda kushinda kimoyomoyo, lakini uwanjani haipo hivyo.
Mm.
Unaweza chochote kinatokea kama leo ilivyotokea.